Wanajeshi tisa waliofariki kutokana na ajali ya ndege hapo jana zimegubikwa na huzuni, huku baadhi yao wakitaja kujua habari za vifo vya wapendwa wao kupitia mitandao ya kijamii. Familia za Kapteni Hilary Litali, Sajenti Mkuu John Kinyua Mureithi, Sajenti Rose Nyawira, Luteni Kanali David Sawe na Sajenti Cliphonce Omondi wamezungumza wakiwakumbuka wapendwa wao kuwa wachapakazi na sasa wanaiomba serikali kufanya uchunguzi wa haraka. Sheila Chelangat na taarifa hiyo kwa kina.
Majonzi, kilio na uchungu usio na mfano ndizo zilitawala kwenye maeneo haya wakati wa maombolezi ya Kapteni Hilary Litali na Sajenti Mkuu John Kinyua Mureithi.
Tena alikuwa ameanza mjengo kule Kitale ambapo alikuwa anataka ni shift kuanzia mwezi wa 7. Na akawa amenipromise mambo mazuri kwamba mwezi wa Mei anakuja kwenda kufanya roofing nyumba kwa sababu imefika kwa lintel. Sasa akawa ameniambia anataka aniandae niende ni shift mwezi wa 7 alafu niende nianze kuset the compound.
Nilikuwa na mipango mingi sana ya kuendeleza familia yetu tukiwa pamoja, lakini sasa imekatika. Mungu amemchukua kabla tutimize hiyo mipango.
Hali sawia imeiteka familia ya Sajenti Rose Nyawira, na ni nani asiyejua uchungu wa mwana kama si mzazi? Babake Sajenti Rose ananieleza mazungumzo yake ya mwisho na bintiye kabla ya mkasa.
Niliongea naye asubuhi, akaniambia hana shida, anaenda kazini na akirudi tutaongea. Nyaira was very jovial, very obedient and very outgoing. Na wakati ya watoto wangu wote sijaona hata siku moja Nyaira ameshakasirika.
Familia za Luteni Kanali David Sawe na Sajenti Cliphonce Omondi pia zinasema wanajaribu kukumbatia uhalisia wa yaliyotendeka, wakiwaomboleza wapendwa wao kama wachapakazi.
Even yesterday, before what happened happened, he had made phone calls to so many people, greeting them, wanting to know their well-being, and he was a social person.
Naomba ya kwamba serikali hii iweze kuzingatia namna watakavyoweza kushughulikia viongozi wetu muhimu wakuu wa serikali ya nchi yetu, hasa sehemu hii ya ulinzi katika nchi hii.
Shughuli za kupanga mazishi ya waliofariki sasa zimeshika kasi. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.